Ya kwamba ile njia ambayo anakuja nayo mfalme wa Ashuru kukuja kumaliza maisha yako, Yesu leo ni Mungu anasema anaenda kumaliza katika njia ile ile anakuja naye katika maisha yako. Najua ya kwamba uko pale nyumbani unakuongea ya kutosha, wanasema leo lazima ukufe, leo lazima maisha yako iishe. Mimi nasema siku ya leo Baba yetu wa mbinguni anasema ya kwamba anaenda kumaliza na upanga mkali adui wako leo. Asipobadilika leo, asipobadilika usiku ya leo, uliomba ukalia, wakasema unapiga kelele, wanasema Mungu wako si Mungu akusikia maombi, lakini siku nakuambia siku ya leo ni Jehova anaenda kujitukuza yeye mwenyewe katika maisha yako. Ndio anasema ya kwamba adui wako anaenda kumaliza leo, ijalishi nani anakuongeanga usiku, nani anakuloka usiku, lakini nasema siku ya leo adui wako asipobadilika leo, Jehova anaenda kumalizia njia ile anakuja nayo. Bwana pewe sifa. Najua kwamba maisha yako kuanzia leo itakuwa maisha ya kawaida tena. Wale wote wanafunga biashara zako, wanafunga nyumba yako, wanafunga ndoa yako, wanafunga maisha yako leo, wasipoachilia, wasipokombolewa leo, wasipoachiza njia leo, Jehova anaingia kwao, anaingia siku ya leo. Wewe unalala usingizi, kuna wale wanaruka usiku na mchana kwa sababu ya maisha yako. Mimi nasema leo unaenda mbele za Jehova, unawakabidhi mbele za Bwana na kuambia leo Jehova anaenda kuwamaliza, Jehova anawakatakata leo katika hiyo njia ambayo wanakuja nayo. Wanakuchimbia makaburi wakati unalala, hiyo makaburi wataingia wenyewe, wanakuongea ya kutosha, wanakwenda mpaka kwa uchawi na uganga. Hiyo uchawi inaenda kuwakula wenyewe, wanakurushia manyoka wakati unalala, hiyo manyoka inarudi kwa familia yao katika jina la Yesu Kristo. Tuende mtumishi wa Mungu.
Basi yule amiri akarudi, akamkuta mfalme wa Ashuru anapigana na Libna, maana alikuwa amesikia ya kwamba ameondoka akaacha Lakishi.
Yes. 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 Oh my God, nini nasema ya kwamba mfalme ile njia ambayo alichimba anaanza kupigana nayo usiku, wanakula na wenyewe, adui wako watakulana wenyewe, watakulana wenyewe, watakuachia biashara yako, watatoka kwa njia yako, watatoka kwa maisha yako. Leo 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 wanakulana wenyewe. Oh my God, nikakwambia kwamba wanachimba makaburi, wanashaanza kuingia wenyewe, wanakuzuia maisha yako ili siende mbele, washaanza kukulana wenyewe. Nasema leo ule mtaa wenyu huyo ule kwenye pale juu ule anakulokanga usiku, nasema leo hii uchawi yake itamkula yenyewe. Bwana pewe sifa. Uchawi na uganga hiyo manyoka ambao unatumania hospitalini, nasema leo itawakula wenyewe, itawakula wenyewe. Huyo mfalme nasema leo wenyewe wenyewe watakuliwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Wale walikuwa na kuroga washaanza kupikana wenyewe, na Mungu, jina la Mungu liinuliwe. Amen. Tuendelee.
Na aliposikia habari ya Tirhaka mfalme wa Kushi ya kwamba tazama ametoka ili kupigana nawe, alituma wajumbe kwa Hezekia mara ya pili kusema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini akisema, Yerusalemu hautatiwa katika mikononi ya mfalme wa Ashuru.
Yes. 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 Bwana pewe sifa. Nini nasema ya kwamba Mungu anasema siku ya leo, na unisikize vizuri sana, anasema ya kwamba atakutia katika mikono mibaya, hata kupeana katika mfalme wa Ashuru ambaye anamaliza wengine, anamaliza nchi yenu yote. Mungu anasema ya kwamba atakupeana katika kwa mfalme wa Ashuru. Bwana pewe sifa. Tuende mtumishi wa Mungu.
Tazama, umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru
Yes.
waliozitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa.
Yes. Yes.
Je, utaokoka wewe?
Na ninasema ya kwamba ukusikia vile mfalme wa Ashuru vile alifanyia nchi zingine, wanauliza je, utaokoka? Uko pale nyumbani hujaokoka, lakini unasikia mambo ambayo adui wako amefanya hapa nyuma. Are you ready to come back to God? Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Je, miungu ya mataifa wale ambao baba zangu waliwaangamiza imewaokoa?
Yes. Yes. Anauliza ya kwamba miungu ambayo, sikiza vizuri, miungu ambayo mfalme alimaliza ili waokoa. Bwana apewe sifa. Tunauliza mchawi leo, wewe na hizi miungu zako, uchawi na uganga, je, itakuokoa? Siku ya kwenda mbinguni, siku ya kiama ikifika, utaonekana katika ufalme wa Mungu, utaonekana katika uzima wa Mungu. Ndio Biblia inauliza, mfalme anauliza ya kwamba ile siku ambayo Mungu atafika kwako, nini utasimamisha katika maisha yako? Useme Mungu, hii nilitenda kwa sababu hii. Anauliza kwamba uchawi na uganga itakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba wewe ni mchawi, unafanyanga mambo zako usiku, lakini leo Mungu anakupatia wakati mwingine. Come back to God, come back, kurudi kwa msalaba. Ukipokea msalaba, maisha yako itakombolewa. Tuendelee, mtumishi wa Mungu. Yes.
Yaani Gozani na Harani na Resefu na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari? Yuko wapi mfalme wa Hamathi
Yes.
na mfalme wa Arpadi?
Huyu ni adui anauliza, yuko wapi huyu mfalme wa kwanza? Akauliza kwamba hii mfalme wa pili yuko wapi? Ehe, tuendelee kwa watatu ni mgani?
Narudia tena.
Ehe.
Yuko wapi mfalme wa Hamathi
Ehe, mfalme wa ardhi. Ehe.
na mfalme wa Arpadi na mfalme wa mji wa Sefarvaimu na wa Hena na wa Iva?
Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
Sala ya Hezekia.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza kwamba hii mji wakati nilitembea nikaua hawa wafalme wako wapi? Unaulizwa siku ya leo, wewe ambao unatembea na Ibilisi usiku, unamachinja watoto wa Mungu, unaachilia majani kwa barabara, unauliza wako wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Najua ya kwamba unaachilia roho ya damu kumwagika kwa barabara, roho ya ajali kutembea katika taifa yetu ya Kenya, lakini Jehova anauliza yuko wapi leo? Kumaanisha siku ya leo adui aliwamaliza. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda, akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana.
Mimi nasema ya kwamba Hezekia akapokea habari hiyo. Wakati alipokea habari hiyo, aliingia kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Najua ya kwamba kuna mashida ambayo inakufuata, lakini neno nasema leo, mtumishi wa Bwana wakati alisikia hiyo habari, alienda kwa nyumba ya Baba. My God, my God. Najua kwamba mambo ni mazito, unatafuta vyote ukakosa. Mungu anasema leo, ukiingia kwa nyumba yangu utapokea yote, utapokea yote ambayo unahitaji. Are you ready? Uko tayari kuingia kwa nyumba ya Mungu? Now, uko tayari? Come back the house of God. Tuendelee. House of God ni msalaba. Mimi nikasema leo, ukipokea msalaba, maisha yako itakuwa kawaida tena, maana Mungu atakuwezesha na atakupatia vyote uliokosa. Tuendelee, mtumishi wa Mungu.
Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia, wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Nini nasema ya kwamba Hezekia anamwambia Mungu, wewe ndio Baba pekee yako, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe uliumba mbingu na nchi, wewe ni mfalme wa wafalme wote katika dunia hii yetu ambayo tunaishi. Uko pale unataka kupokea ukombozi, unataka Mungu akomboe maisha yako, come back here, kuja hapa Mungu akukomboe na sifa na utukufu iweze kurudia Mungu, na sifa na utukufu imrudie mwenye sifa na utukufu. Najua pale nyumbani, inua mkono wako juu. Najua ya kwamba Mungu atakuponya na Mungu atakutenda mema. Najua ya kwamba kutoka hapa utatafuta popote penye nyumba ya Mungu iko, utaingia hapo na Mungu atakusaidia na sifa na utukufu itamrudia. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo. Najua mimi ni mtenda dhambi. Kuanzia leo ninakataa dhambi zangu zote, dhambi ambayo nilionena kwa mawazo, kwa kufikiria. He Bwana Yesu, siku ya leo uniokoe na unilinde, uniondoe katika kitabu cha hukumu, uniandike katika kitabu cha uzima wa milele. Na kuanzia leo unaokoka, na Mungu akutende mema na Mungu akubariki. Ni asante, ni asante mwenye nguvu, mwenye neema, mwenye kibali, na hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye Baba. Wewe ndio baba yetu, wewe ndio kimbilio letu, na tuna kimbilio lingine isipokuwa ni wewe. Hao watoto wako wako mbele zako Bwana, wanakomboa ukombozi Bwana majeshi. Mungu walinde na watakaze, na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Watende mema na watende mema na watende mema, na sifa na utukufu iweze kurudia in Jesus mighty name. Shalom, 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 shalom. Mtafute kanisa ya Mungu iliyo kweli, mwingie pale na kile mnahitaji mpokee in Jesus name. Mungu awatende mema na Mungu awabariki. Amen. Shalom, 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 shalom. Thank you.